Na hivyo ukae mpaka wakati usio na kipimo. 28, kwa maana Yehova penda haki, naye hata waacha washikamanifu wake. Ukiangalia andiko hii inasema kuhusu mambo mabaya. Kuna wakati tunaweza kuwa tukipenda kitu fulani, lakini baada ya kupata ujuzi ya neno la Mungu tunatambua kwamba ni mambo mabaya. Sasa andiko inatushauria tufanye nini? Mwanzo ya andiko ilisema geuka. Hiyo inahitaji bidii, inahitaji ujasiri, jitihada ya kuweza kugeuka mambo mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu itafanya sisi tuweze kukosa kuwa washikamanifu. Kwa kweli, ili tuweze kuepuka matendo ya ushikamanifu, ya ukosefu wa ushikamanifu, tafadhali tutaweza kufikiria mifano miwili ya kibiblia itaweza kutusaidia tutafakari na tuangalie namna tunaweza kurekebisha hali yetu. Tutafikiria kwanza mfano ya Yosefu. Kumbuka Yosefu alikuwa mtumwa huko Misri akitumika kwenye nyumba ya Potifa, na wakati fulani mke wa Potifa aliweza kumjaribu. Alifanya jitihada zake zote ili aweze kumchochea kuwa na uhusiano ya ngono pamoja na yeye. Yosefu akiwa kijana, ni kweli alikuwa akikabili tamaa hizo za vijana, na leo vijana pia nao wanaweza kushawishiwa kwa kwenda kufanya mwenendo sio kuwa sawa, mwenendo mpotevu, hata watu wazima. Lakini ijapokuwa tamaa hizo, je, Yosefu alifanyaje? Mke wa Potifa alipotaka kumsinikiza aweze kufanya naye matendo hiyo ya upumbavu. Kumbuka pia kazi ya Yosefu, alikuwa mwenye nyumba, ni kama kwa Kiswahili ingine tunaweza kuita boy, Kiswahili za Kongo. Alikuwa akishughulika na kazi za nyumbani, na mke wa Potifa alikuwa karibu yake kila wakati, akijipitisha pitisha, akijipendeza, akirembua rembua, akiwa na lengo tu ya kumnasa Yosefu. Yosefu pia hakukuwa chini ya sheria yoyote, lakini alifanyaje aliposhinikizwa kutenda mambo yasiyokuwa sawa? Aliweza kukumbuka shauri ya wazazi wake, alikumbuka namna aliweza kulelewa, akaona kwamba siwezi kumkosea Yehova na kuweza kutenda mambo ya kiujinga. Angalia habari hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo. Tufikiri pamoja Mwanzo wa sura 39 ama Mwanzo 39 mstari wake wa 11 na 12. Angalia yale Yosefu aliweza kufanya aliposhawishiwa. Mwanzo 39 20, mstari wa 11 12 nasema hivi: lakini ikawa kwamba siku hiyo sawa na siku nyinginezo, akaingia nyumbani afanye kazi zake, na hapakuwa na yeyote kati ya watu wa nyumba aliyekuwa ndani ya nyumba hiyo. Basi mwanamke huyo akamshika kwa vazi lake akisema, lala nami. Lakini akaliacha vazi lake mkononi mwake, akakimbia na kwenda nje. Mwanamke yule alifanya bidii, alijitahidi juu na chini. Leo akasema nitakubana na nguvu kabisa. Lakini je, Yosefu alifanyaje? Alianza kujitetea kusema, basi mama, ngoja kwanza, nilikuwa nikipiga maharagi huko, nichunguze kwanza kama mambo iko namna gani, wala nilikuwa nikipiga pasi manguo, tafadhali, na pia unajua watu wanatuona. Angalia kile Yosefu aliweza kufanya. Tulikuwa tukisema tutafikiria andiko hiyo, inasema aliweza kufanya bidii na kuacha vazi, manake ilibidi atoe vazi, hakujitetea. Kumbe vijana na watu wazima wanahitaji jitihada, ujasiri wa kukimbia tabia hizo za ukosefu wa ushikamanifu. Kilicho kumchochea Yosefu kufanya hivyo ilikuwa kudumisha ushikamanifu wake kwa Mungu, na pia alikuwa akiheshimu ndoa. Alijua kwamba mke wa Potifa si mke wangu na ameolewa kihalali.
Hakuweza kupenda kumkosea Yehova Mungu wake na hakupenda kumkosea bwana wake Potifa. Ijapokuwa ushikamanifu wake uliweza kumletea matatizo ya kuweza kufunga miaka nyingi katika jela. Lakini je, ijapokuwa Potifa hakuona ushikamanifu wa Yosefu, Yehova yeye hakuona? Historia ya Biblia inatuonyesha kwamba Yehova aliweza kumkumbuka Yosefu. Kwanza kwenye jela alipata pendeleo ya kuweza kutabiri ama kufasiri tafadhali ndoto. Aliweza kupata pendeleo, kibali kwa mkubwa wa jela ama mkubwa wa mlinzi wa watu wa kuweza kufunga wafungwa, na mwishowe akapata pendeleo ya kuwa waziri mkubwa katika milki ya Farao. Angalia kwamba tunazungukwa na watu wengi wasio washikamanifu kwenye kazi, shule, mambo yote tuna wale watu wanatusisitiza tuweze kutenda isivyofaa. Tafadhali tuweze kufuata mfano wa Yosefu wa kubaki washikamanifu. Tutaangalia mfano ya pili ni ya mwanaume Itai. Itai alikuwa mwanajeshi mwenyeji wa jiji maarufu la Ufilisti, ilikuwa ikiitwa kwa jina la Gati nchi hiyo. Ni huko kulikuwa na ule mjitu mkubwa Goliath. Lakini wakati wa utawala wa Daudi, Gati, hiyo nchi ya Gati ilikuwa chini ya utawala wa Israeli. Na yeye Itai akiwa kama mgeni ama mkimbizi huko, aliweza kupata kibali kwa Daudi. Kwa sababu gani? Daudi kwanza yeye alipokumuonesha ukarimu, yeye aliweza kutambua sifa nzuri kwa Daudi ya kwamba amempenda Yehova na si kama vile watu wanawazia yeye ni muuaji. Hiyo ikamfanya Itai afikie kuwa mshikamanifu kwa Yehova. Daudi alipokimbia uasi wa mtoto yake Absalom, katikati ya wageni wenye walibaki washikamanifu kwa Daudi kuna Itai. Yeye pia akabaki mshikamanifu, hakujiunga na Absalom. Namna gani? Tuangalie habari hiyo kwenye Samueli wa pili. Kitabu ya Samueli wa pili sura yake ya 15 mstari wa 19, tutaona mambo ilikuwa namna gani. Samueli wa pili 15 mstari wa 19 hadi 22 nasema, ndipo mfalme akamwambia Itai Mgati, kwa nini wewe pia uende pamoja nasi? Rudi ukae na mfalme, kwa maana wewe ni mgeni na tena wewe ni mhamishaji kutoka mahali pako. Ulikuja jana tu, na je leo ni kufanya utangetange pamoja nasi? Uende wakati ninapoenda na popote ninapoenda. Urudi na uwachukue ndugu zako, urudi pamoja nao, na Yehova akuonyeshe fadhili zenye upendo na uaminifu. Ni yale ilikuwa pendekezo la Daudi. Lakini Itai alijibu je? 21. Lakini Itai akamjibu mfalme na kusema, kama Yehova anavyoishi na kama anavyoishi bwana wangu mfalme, mahali atakapokuwa bwana wangu mfalme, iwe ni kifo ama ni uzima, hapo ndipo mtumishi wako atakapokuwa. Kwa hiyo Daudi akamwambia Itai, nenda uvuke. Basi Itai Mgati akavuka, na pia watu wake wote na watoto wadogo wote walikuwa pamoja naye. Habari hii je, haitukumbushe Rutu na Naomi? Aliweza kuonesha ushikamanifu. Angalia kwamba Itai na yeye aliona wema wa Daudi na ujitoaji kimungu wa Daudi, akamuunga mkono akasema, mimi siendi, nitabaki pamoja na wewe. Naona? Je, matokeo ilikuwa gani ya ushikamanifu wake? Biblia inaendelea kuonesha kwamba Daudi aliweza kumtia kuwa kiongozi wa sehemu ya tatu ya jeshi lake kwa kuweza kumpiganisha Absalom. Sisi pia ni kama wageni, tunaunga wapakwa mafuta katika kazi ya kusambaza habari njema ya ufalme. Angalia, kumbi tukibaki washikamanifu kwa kuweza kuwaunga mkono, itakuwa kitu cha kuweza kumfurahisha Yehova Mungu wetu.
Matendo ya ushikamanifu yetu unategemeza pia ibada ya kweli. Kushiriki kwa bidii kuwasaidia wenzetu na kuunga mkono mambo yote ya kiroho ni njia muhimu ya kuonesha ushikamanifu yetu kwa Yehova. Tunaweza kufanya hivyo jinsi gani? Tunapendekezwa kusoma Biblia kila wakati kwenye mikutano. Tunapendekezwa kusoma Biblia kikawaida, kusoma machapisho yanayotegemea Biblia. Tunahitaji pia kuepuka mafundisho yasiyokuwa ya kweli. Kwenye newspaper, habari fulani fulani, kuna mafundisho machafu kabisa yenye kuharibu sifa za Yehova. Tunahitaji kuziepuka. Tunahitaji pia kusaidia wazee katika kutaniko letu, wagonjwa, wale ndugu zetu wote wana mahitaji ya kimwili kama vile ya kiroho. Kufanya hivyo ni kuonesha ushikamanifu wetu. Tunahitaji pia kuepuka mambo mengi kwenye tovuti za internet za ulimwengu. Shetani na watu wake wanatia mambo mengi ya kuharibu ushikamanifu yetu. Movie za kila namna, vitu nyingi hatuwezi kuzihesabu. Lakini kumbuka kwamba kwenye jw.org, sisi tovuti letu, tuna mambo mengi mtumwa ametutilia ili kutusaidia kujifunza na kuboresha utumishi wetu. Kwa sasa tuna zaidi ya wimbo 150. Kwa nini tusiweze kusikiliza miziki hiyo? Muziki za ufalme na zenye kuburudisha na kuleta heshima. Tukifanya hivyo itakuwa njia ya kuweza kudumisha ushikamanifu yetu. Tumia muda kushirikiana na watumishi wa Mungu washikamanifu pia. Hapana wandugu wadhaifu. Tunahitaji kuwasaidia, lakini kwanza tuambatane na ndugu washikamanifu. Matokeo itakuwa namna gani? Kama vile tumekumbuka kitabu ya Zaburi 3:7 ilivyosema kwenye 27, tutalindwa na tutakaa mpaka wakati usio na kipimo. Katika video inayofuata, tazama kile kinachomchochea dada yetu kuwa mshikamanifu katika matendo. Karibu.
Ninakupenda binti yangu. Usiku mwema. Lala salama. Tutaonana kesho.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome.
Dozen downtown businesses were boarded up Wednesday.
Down the line
Ngoja. Aha, hii ni filamu ambayo kila mtu kazini amekuwa akizungumzia. Inaonekana kuwa filamu nzuri, lakini kwa kweli inahusu ushirikina.
Mizungu, mizuka na uchawi vinahusiana na roho ya ulimwengu. Hivyo, ikiwa burudani tunayochagua inahusisha vitu hivi, tunaweza kutafakari Zaburi 97:10 na kujiuliza hivi: kweli ninachukia mambo ambayo Yehova anachukia?
Si mbaya sana, lakini ninajua kwamba Yehova anachukia ushirikina na ninataka kuchukia mambo ambayo Yehova anachukia. Mstari huo pia unasema Yehova anazilinda nafsi za washikamanifu wake. Ninataka kumwonyesha kwamba mimi ni mshikamanifu wake.
Naona namna gani dada yetu aliweza kudumisha ushikamanifu wake. Katika mfululizo huu tumezungumzia jinsi tunaweza kuweza kudumisha ushikamanifu wetu katika mawazo, maneno na matendo. Ushikamanifu huanzia katika mambo tunayofikiria, mwishowe tunayochochea tamaa na kuweza kuyatenda. Tunahitaji kulinda zaidi mawazo yetu, yale tunaweza kufikiria ndiyo chanzo cha kuanguka kwa ukosefu wa ushikamanifu.
Maneno yetu mazuri yanaweza kuwachochea wengine wawe washikamanifu. Kwa hiyo tunahitaji kutumia uwezo wetu wa kuzungumza kwa njia nzuri ya kujenga ndugu na dada zetu, hata marafiki yetu. Tunapotenda kwa ushikamanifu, tunaunga mkono ibada ya kweli na kuweza kutegemeza waabudu wenzetu na tengenezo letu. Yehova na akubariki unapoendelea kujitahidi kudumisha ushikamanifu wake kwako kila siku.
Asanteni akina ndugu kwa hotuba hizo zenye kuchochea. Tumeazimia kuendelea kuwa washikamanifu katika kila sehemu ya maisha yetu. Sasa tunawaalika nyote mnaoweza msimame ili tuimbe pamoja wimbo namba 66, kumtumikia Yehova kwa nafsi yote. Baada ya wimbo mnaweza kuendelea kusimama kwa ajili ya matangazo. Tuimbe wimbo namba 66.